E Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uwezo na nguvu. Enyi babu zetu, enyi bibi zetu, enyi vizazi vyetu, mliofanywa kuishi sisi kuwa hapa kwa heshima kubwa katika roho na kweli, mliofanywa uzima na ufu kwa faida yetu na uelewa wa kile kisichoeleweka. Tuko hapa wanenu kwa kuomba kwa Mungu kukuwezesheni ninyi kutufanikishia kwa tunachokitaka kwa mfumo na taratibu zake Mungu, muwepo na nguvu zake kwa kutuwezesha makuu. Enyi nguvu, tuboresheni mazingira. Enyi nguvu, tupatieni tunachokitaka. Tufanyeni kuwa wazima katika hili na kututenga na uoga wa ufu katika hili. Enyi nguvu mlio rasmi katika kuishi, asante.
Ulionena yatendeke na kutiwa nguvu na Muumba wetu, asante.
E Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu, kwa huruma yako kwetu, yasitishwe matendo yote mabaya viumbe kuja kwetu na roho za watenda mabaya kuto kufika kwetu. Tunaanza na jina lako e Mungu wetu, ni wewe pekee ndiye twakutegemea katika kuishi kwetu. Ubaya katika dunia, wema si wote, wabaya na walioasi tutenge mbali nao na kutukinga mabaya yasitufike. Asante.
Ulionena yatendeke na kutiwa nguvu na Muumba wetu, asante.
Ulionena yatendeke na Asanteni sana. Karibuni mketi. Ya. Jamani, karibuni sana katika darasa la kujifunza ukweli wa kuishi. Na leo tulieleza kwamba tutajifunza mambo mengi mazuri yaletayo amani, yawezayo kutufungua vichwa vyetu tuweze kujua tuko wapi, tunaelekea wapi na nani adui yetu na tujikomboe vipi na huyo adui. Maana kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya wengi wanaishi lakini hawajui kwamba tunawindwa, kama nilivyozungumza kwamba tunaishi kama mifugo. Niliposema tunaishi kama mifugo, ilikuwa na maana nzuri tu kwamba mfugo anapofugwa, awe ni ng'ombe, awe ni kuku, awe ni mbuzi, awe ni kondoo, basi yeye anachokijua ni kwamba mimi nimefugwa, nitaletewa chakula, nikiugua basi nitahudumiwa kwa matibabu. Mfugo huyo, maana mfugo hasa hawa wanyama ambao hawajitafutii huwaga wanajua tu hata nikiumwa wataniletea dawa, na anajua kabisa mwisho wa siku endapo yule ambaye ndiye amenifuga naweza akanitumia kama kitoweo, yani akanichinja. Sasa wakati umefika nichinjwe ili niweze kutumika kama chakula. Sasa Waafrika ninawasihi sana tusiishi hivyo, japo tunajikuta tunaishi hivyo kwa siri bila kujijua. Sasa leo nawafungulia ufahamu ili kuweza kujua, aha, kumbe tunaishi hivi. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana wapo wengi ambao hawajui kwamba hayo maisha tunayoishi ni maisha ambayo hakika yametengenezwa katika misingi ambayo tunaweza tukajikuta tunaishi uongo, tunakula uongo, tunajifunza uongo, wakati mwingine tunasali uongo, hata shule tunazopewa tunajifunza uongo. Ukweli unapotokea tunakuwa hatuwezi kuubaini. Ndiyo maana halisi ya kuanzisha mijadala ya makusudi, makutano ya makusudi, ili kuweza kuhakikisha basi tunajifunza ukweli ili tukaishi ukweli huu. Leo nilisema tutafundisha juu ya habari ya utunzaji wa mbegu za asili. Kwa hiyo kama kuna nayeandika, naweza kaandika hivyo, utunzaji wa mbegu za asili. Maisha halisi, ukweli wa kuishi, tuishi halisi ili tuepukane na maradhi. Tunafundishana jinsi ya kwenda kupata mashine za dialysis. Sure. Chifu juzi alizungumza akasema tuna bidhaa na si kwetu tu, kuna baadhi ya wengine wana bidhaa hizo, wanaandaa unga wa miti, aidha mti wa mkaratusi, aidha kifuu cha nazi. Inapotokea angalau kila wiki au kila mwezi Unakoroga, unakunywa, ina bite sumu mwilini. Leo, kesho, kesho kutwa. Juzi nimesikia kuna mtu mmoja amepata cheo, ni msemaji wa mambo ya mahospitali, akazungumza kwamba tunaingia mkataba na Marekani, si Marekani si ni China, kwamba watakuwa wana kwa kuwa imeonekana tuna maongezeko makubwa sana ya watu wenye matatizo ya figo Tanzania. Kwa hiyo tunataka tumezungumza kwa kuwa tutakuwa tunatoa oda ya mashine nyingi sana za dialysis. Kwa hiyo tumezungumza nao ili watupunguzie, maana tutakuwa tunachukua takriban 50% kwa mwaka, na wakati sasa hivi tunachukua kama 1%. Kwa hiyo tutakuwa tunachukua 50% kwa mwaka. Kama mashine ilikuwa inauzwa milioni 120, watatuuzia milioni 65. Hivi kuna aliyesikia hizo speech hata mmoja? Hakuna aliyesikia. Nitajitahidi Jumamosi niipate, tutaiproject. Uzuri hapa ni kwenye jadi, ndugu zangu. Hata kama ingekuwa ni Samia amesema, tunamuonesha. Tunamuonesha, tunasema kumbe alisema hivi, basi sawa. Kwani si ndivyo ninavyokuwa alisema au? List of abbreviation. Abbreviation ambayo sasa ndio hizo nilizosema. CBD, GMOs, EBC, NBC, NBF, NBEP, UAN nyingi sana. Okay, ngoja nifafanue chache. US, WEMA, IFT, VC nini nini, TZ, NBFP, TR, TPRI, MARI, mpaka NIMRI imo, DMBB imo, ambayo haya yote ni mashirika yaliyoenda kuconfirm jinsi ya hayo mambegu yaingie Tanzania yakaruhusiwa. Haya, ngoja twende. Unaona hizo mbegu zinaingia kwenye nini? DNA. Unaona? Nasikitika sana ile hatujapata nani ya kuweza kuiopen pale, lakini tutaendelea tuna masomo haya. Inaingia kwenye DNA here. Kwa GMO unapotumia usihisi unakula tu, unaona GMO inaingia kwenye DNA. Ndio maana kwa mimi unaweza kuzaa katoto kanakuwa haraka kanawahi kufa. Na kenyewe kama GMO mpaka wanapiga hesabu hawa washenzi walifanyia makusudi au ni biashara tu. Kumbe hadi kupunguza watu kumo. Hadi kupunguza watu kumo. Ngoja niwatafutie barua walioiandika juzi, iliyoandikwa na hiyo kampuni ya Monsanto. Ngoja tuanze na hiyo GMO. Haya, GMO hawa hapa. Genetically modified organism, rapid review the prevalence of GMOs in relevant law, policy and conservation in the sasa sijajua kama Kiingereza tuna nani wote, lakini maana ya kusoma hii ni nini? Unaona hapa pia na yeye anaingiza DNA, na hii imeandikwa maalum kwa ajili ya kuomba Tanzania, kwa ajili ya kuomba Tanzania, ambapo hapa ilikuwa ni mwaka 2006 na 2005. Comment the National Biosafety Guides in Tanzania, Seed Draft 2004. Walishakaa, walidiscuss na wakaidhinisha kiasi ya kwamba wewe hata ukipiga kelele ukasema hivi, kwa nini rais asiingilie kati? Rais sio kazi yake. Nishawaambia. Rais sio kazi yake. Yaani yeye rais mchague aende akafanye kazi basi. Ile kazi yake sio kudhibiti hizi GMO. Ehe, zile barua nimezipata. Zile barua za Monsanto Tanzania nimezipata. Niwaoneshe walihusisha na akina nani. Unaona hawa waliohusishwa tu haraka haraka. Hii ni nini? University of Dar es Salaam, Sokoine University of Agriculture, Muhimbili, MUHAS, Muhimbili National Hospital, ADRI, TCG ni nini? Hawa wote wamehusika. Unaona? Hapa mnaowafahamu wengi wengi ndio kama hawa TFDA, unaona TBS, wote wamehusika. Ilimradi tu watudanganye ni kweli. NBC hiyo hapo imo, ambayo ndio GMO yenyewe, genetic modified organism, ambayo hiyo NBC Ni National Biosafety Community, ambapo NIMR iko wapi? NIMR, where is NIMR? Hii hapa NIMR, hii hapa Mikocheni Agency Research Institute, ambayo NIMR inazungumzia National Medical Research and Institute, wamo kwenye GMO. Sasa wewe jifanye unajua kukataa GMO, wanakufunga, watatucolonize kwenye msosi. Pamoja na kwamba wameweka sumu, tunapungukiwa uwezo wa kuishi, tunapungukiwa nguvu za kiume, tunapungukiwa matatizo ya utendaji kazi wa figo, lakini wametutega mahali ambapo siku tukinasa, unaweza ukampigia magoti mzungu uliyemtukana kwamba ni mbaya, kumbe wewe ndiye ukutumia akili mapema. Ndio maana nasema tutunze mbegu za asili. Ni jinsi gani tutatunza mbegu za asili? Namba moja, kwanza tutazipata wapi? Mbegu za asili tutazipata vijijini kwa bibi na babu zetu, wanazijua. Sasa hivi hatujapoteza sana. Ukienda vijijini ambako pengine hata gari haifiki, wanajua kabisa, mwanangu, unaona lile shamba lile pale tumenunua hii mbegu za kisasa. Ukisikia tu za kisasa, Monsanto au Nesto. Lakini unaona pale mwanangu, yale mahindi hajakaa vizuri, yale ni ya kwetu, ila sasa huwa yanakawia. Kwa hiyo kutokana kwamba tuna familia kubwa, huwa tunapanda ya kisasa pale, alafu na yale ya nyumbani tunapanda hapo, utayakuta hayajapotea. Ukishayakuta sasa mahindi, maharage, kumbukeni mpaka mihogo. Yaani napotoa mpaka mifano ya mihogo, hawa Nesto walivyoleta mpaka mihogo, ninajua maana yangu ni nini. Na nchi zilizohusika zipo kibao zilizopokea huo mpango worldwide. Naona? Maana naweza kusema hivi sasa hivi hawa wanaozipokea hivi hawa marais hivi hawana akili. Kwa nini wasizikatae? Hawana akili. Nina barua humu zimekataa kufunguka, lakini nitawaonyesha kwenye simu kidogo. Hawa ndugu zetu sio watoto. Walipokuja hapa, kwanza kabisa cha kwanza walichoanza kujifanyia wepesi, waliingia mkataba na CRDB, waliingia mkataba na NMB, waliingia mkataba na NBC, waliingia mkataba na taasisi karibia zote za kifedha, wakaingia mkataba na chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakaingia mkataba na chuo kikuu cha Morogoro, ile SUA wanaita nini? SUA Sokoine University of Agriculture ambayo iko nani hapa Morogoro. Wakaingia mkataba na chuo kikuu cha Dodoma kwamba tukiuza mnapata percent. Sasa hebu fikiria hata kama ni wewe, mtu akaja akasema aisee, ninauza mafuta ya kupikia, kwa hiyo naomba tushirikiane, tukiuza tutakuwa tunagawana nusu kwa nusu. Wewe huwezi kuuliza hata kuuliza, je, hayana madhara? Wala huwezi kuuliza. Unaweza kuuliza na wakati amesema mtakuwa pamoja, ila wewe utakachokifanya, unaona hapa nasema Monsanto ambayo ndio hiyo kampuni ya mazao was the most commonly known as a product genetic modified organism seeds, yani GMO, mbegu za GMO. Ambapo sasa sifa ya mbegu za GMO tulishasema. Huku tunakoelekea, tunaelekea sasa kwenye mikataba. This is Seeds Quiz Monsanto Tanzania Limited. Plot number 6, Block A, Eso Road, pia box 140 na 1280 Arusha, Tanzania. Hii hapa location ya Monsanto. Mnaiona Arusha. Arusha. Nyumbani. Monsanto what Limited. Monsanto Tanzania Limited. Ndio maana nawaambia mzungu ni mjanja sana. Ipo siku atatuletea mashine tu anasema wote hapa tuna ngoma. Inabidi tuanze dawa. Hawa anakuja anasema wote tuna pressure au wote tuna kisukari. Inabidi tuanze dawa au tuingie chini ya chanjo. Kumbe anatafuta jinsi ya kutufanya anavyotaka. Sasa tunafanyaje? Haya, tumezungumzia hayo yote, nimezungumzia, unajua dakika zimeisha, saa 6 imekamilika, lakini nadhani naomba niongeze dakika 5 tu ili tumalize. Sawa? Au 10. Mkisema hata 30 ni nyingi. Yeah. Kwa hiyo tunafanyaje? Tumeshaona mashirika makubwa tuliowaamini ambao tulihisi ndo wangetutetea, TBS, TFDA na nyingine na UDSM na wapi.
Wamo kwenye listi za mfumo huu, which means wamekubali, na ndio maana zilirejistiwa Tanzania na tunalima na ndizo zimesambaa, na nyie ni mashahidi kwamba kwa kweli wakulima, hata kama ningekuwa ni mimi ndio mkulima na sina hii elimu, nisingenunua mbegu itakayokomaa baada ya miezi 4 na wakati ya miezi 2 ipo. Na hii ya miezi 2 inaota mahindi makubwa makubwa tena matatu, na wakati hii ya miezi 2 inaota kahindi kamoja au mahindi mawili. Hata wewe ungefanya nini? Si unachukua ile ya mengi. Lakini je, unajua madhara ya kiafya? Haya, tukizipata mbegu za asili tuzitunze kwa njia zifuatazo. Tupende kuwa na bustani nyumbani. Yaani unapokuwa nyumbani, usiwe mtaalamu tu wa kupanda maua peke yake. Panda maua yanayochanganyikana na vimboga mboga vya majani, vimahindi mahindi, mwagilia hata kama umepanga. Na wanajua kabisa sasa ile wachumba kile analima lima. Wewe unaweka tu vitu hapo, anaona kama mchezo tu, kumbe wewe unatunza mbegu zako. Siku kiama unaondoka nazo. Uzuri wa mbegu, kila ukivuna nyingi unakula, kidogo unatunza. Kila ukivuna nyingi unakula, ndogo unatunza. Imadi uwe na hakika ndo mbegu zenyewe. Sasa hivi kuna bamia ndugu zangu, liko hapa linatengeneza bamia kibao. Kuna maparachichi yako hapa yamebeba maparachichi kibao. Kuna maembe yako hapa yanabeba maparachichi manani maembe kibao. Kuna mapapai liko hapa limebeba bonge la papai mpaka na mtu anataka kuanguka hivi. Kuweni makini, sio yenyewe. Yale hayakuumizi tu kwenye kula, hata kwenye figo zako ni shida. Baadaye itakusababishia mapungufu ya nguvu za uzazi. Kwa ukishapata zile mbegu za asili zitunze kwa njia hizo. Au uwe na kashamba kabisa, hata kama ni mbele polini polini huko, tafuta kashamba kako ambako unakuwa unaenda unalima bamia zako. Uzuri kilimo cha kisasa tunalima kwa matuta, sawa? Ukishalima kwa matuta hivi, unaweza ukawa shamba zima una matuta 20. Na wewe ulishaona kabisa, mimi kwenye maisha yangu sitaki kitu kinachoitwa muhindi kikosekane kwangu. Sitaki kitu kinachoitwa bamia kikosekane kwangu. Sitaki kitu kinachoitwa vitunguu maji vikosekane kwangu. Unajua mpaka vitunguu maji wameweka mbegu, mpaka vitunguu saumu. Sitaki kitu kinachoitwa matembele kikosekane kwangu. Mbegu nyingine zote nikose, lakini hizo mbegu 10 au 20 priority niwe nazo. Tengenezee matuta. Na nikwambieni jambo, unaweza ukazifaidi mpaka ukamshukuru Mungu sana. Ukitengeneza matuta, unaweza ukajikuta kila tuta unavuna kiroba. Kila tuta moja na una matuta 20 tu. Sio eneo kubwa, ni nyumbani kwako au ni sehemu umeamua kumuomba jirani kwa muda ule ambao wao hawajajua faida. Naomba niwe nalimalima hapa, natunza mbegu zako. Matuta 10 au matuta 5 tu, unaweza ukajikuta kwenye huo msimu na wewe ukala, ila ukatunza mbegu. Maana tunachotafuta ni mbegu. Ni njia ya kwanza ya utunzaji wa mbegu. Njia ya pili ya utunzaji wa mbegu, ukipata zile nafaka, kwanza usifanye kosa la kuchanganya nafaka zaidi ya moja sehemu moja. Kama ni mahindi, ya mahindi peke yake. Kama zitakuwa ni ndogo tu kiasi, tafuteni chungu. Vyungu mnavijua? Chungu tu kizuri kinachokadiriwa, kinachokaribia kulingana na mazao ulionayo. Ukipata kile chungu, tafuta majivu. Ukipata yale majivu, saga pilipili kavu, changanya pamoja, funika, hakuna mdudu ataingia.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.